Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miji kadhaa nchini Ethiopia imeanza mgomo wa kutokwenda kazini kufuatia hali ya hatari iliyotangazwa nchini humo siku ya Ijumaa. Polisi kadhaa wanashikiliwa Tanzania kuhusiana na kifo cha mwanafunzi anayedaiwa kupigwa risasi wiki iliyopita kwenye makabiliano ya polisi na wafuasi wa upinzani.
Forza Italia, forza di libertà!
Mwanasiasa huyu mkongwe nchini Italia ambaye amepigwa marufuku kufanya kazi za umma amesema yeye ndiyo suluhu pekee kwenye uchaguzi mwezi ujao.
Na Harambee Stars wabwagwa. Kocha wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Paul Put ajiuzulu huku akisema ni kutokana na sababu za kibinafsi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Watu kaskazini mwa Ethiopia wamesusia kwenda kazini ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kupinga serikali baada ya hali ya tahadhari kutangazwa wiki iliyopita. Biashara na usafiri vimezizima katika miji mikubwa katika maeneo hayo huku watu wakidai mabadiliko ya kisiasa. Ethiopia inakabiliwa na kipindi kigumu baada ya Waziri Mkuu Haile Mariam Desalegn kujiuzulu ghafla. Mamia ya watu wamepoteza maisha na maelfu kukamatwa tangu maandamano ya kupindua serikali yaanze nchini humo mwaka 2015. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi kutoka Addis Ababa.
Ethiopia imegubikwa na mzozo wa kisiasa mbaya zaidi katika historia yake ya hivi karibuni. Nchi imekumbwa na wasiwasi baada ya kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Haile Mariam Desalegn wiki iliyopita na kusababisha kutangazwa kwa hali hatari nchini. Na huku kukiwa na ripoti za maandamano zaidi nchini, wakazi wameelezea wasiwasi kuhusu mustakabali wa taifa.
በቃ ማንንም ይሁን ማንም እኛን ሰላም አገራችንን ሰላም የሚያደርግ ስርዓት ያለው ነገር ነው የምንፈልገው።
Yeyote atakayekuwa waziri mkuu, sisi tunataka amani hapa nchini.
በቃ አገሪቱ በመውደም ሰው በመሞት
Watu wanakufa, kumekuwa na uharibifu mkubwa.
ሁሉም ነገር በመተራመስ መፍትሄ አይመጣም።
Tunataka amani. Serikali inapaswa kusikiliza malalamishi ya watu.
ሁሉ ነገር ግን በስርዓት በህግ ሆኖ በቃ የህዝብ ስሜት መንግስትም መቀበል አለበት።
Country, in the country, all the states needs good governance.
Nchi inahitaji utawala mzuri.
First of all, the government has to focus on good governance, fair distribution of resources, and
Kwanza kabisa serikali inapaswa kushughulikia hilo na pia usambazaji sawa wa rasilimali, na itambue masuala ambayo watu wamekuwa wakilalamikia.
has to see what the community has complaining.
የዜጎች ሰላምና ጸጥታ ለማስጠበቅ ሲባል የአደባባይ ሰልፍ እና ሰልፍ ማድረግን፣ መደራጀት፣ በቡድን ሆኖ መንቀሳቀስ ይከለክላል።
Waziri wa Ulinzi mwishoni mwa juma alisema hali ya hatari itadumu kwa kipindi cha miezi 6. Katika muda huo hakuna maandamano ya kisiasa ambayo yataruhusiwa, huku maafisa wa usalama wakiwa na uhuru wa kuwakamata watu bila ruhusa ya mahakama.
ዝርዝሩ በመመሪያው ይወጣል። በሕገ መንግስቱና በሕገ መንግስታዊ ስርዓቱ ላይ የሚቃጡ ወንጀሎችን የጠነሰሰ፣ የመራ፣ ያስተባበረ፣ የጣሰ ወይም ደግሞ በማንኛውም መንገድ።
Uchapishaji wa habari za uchochezi pia umepigwa marufuku. Huku hayo yakijiri, baraza kuu la chama tawala limekuwa likifanya mkutano wa faragha kujaribu kujadili nani atakayechukua hatamu za uongozi kutoka kwa Waziri Mkuu Haile Mariam Desalegn, lakini imeibuka kwamba kuna mgawanyiko mkubwa katika vyama tanzu vya muungano huo. Vitakapotoa mapendekezo yake tawasilishwa bungeni ili kuamua nani atakuwa kiongozi wa taifa hili. Bunge linatarajiwa kurejea kutoka mapumzikoni na kuamua iwapo atakubali au kukataa ombi la Waziri Mkuu Haile Mariam kujiuzulu. Aidha, litatarajiwa kuidhinisha hali hiyo hatari ambayo kwa mujibu wa sheria lazima ipitishwe na wabunge katika kipindi cha siku 15 tangu kutangazwa. Tayari muungano wa Umoja wa Ulaya, EU, Marekani na upinzani zimelitaka bunge kutopitisha hoja hiyo ya hali hatari.
It will create damage. It will create damage.
Itasababisha madhara makubwa.
People are opposing that.
Watu wanapinga, hata chama chetu hakiungi mkono, na sisi tunawaambia watu kwamba huenda amri ya hali ya hatari ikasababisha umwagikaji wa damu.
Even our party doesn't accept this. And we also tell the people this is really inviting the people for the another bloodshed.
Bunge halipaswi kuidhinisha hili.
Parliament should not endorse this.
Na tayari kuna wale ambao wamekaidi hali hiyo ya hatari katika maeneo ya kaskazini mwa nchi ambapo wengi wamesusia kazi na biashara wakitaka serikali kuwajibika. Hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi iwapo serikali itashindwa kupata suluhu ya kisiasa. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Maandamano yanayoendelea nchini Ethiopia.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umati mkubwa umejitokeza katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare, kuhudhuria ibada maalum ya kumwaga kiongozi wa upinzani Morgan Tsvangirai. Wengi wamevalia mavazi ya rangi nyekundu za chama cha Movement for Democratic Change. Ibada hiyo imefanyika katika medani ya Civic ambako wafuasi wa upinzani enzi za Mugabe waliandamana kupinga kupigwa marufuku na polisi. Rais Donald Trump amesema ataunga mkono juhudi za kuimarisha mfumo wa kufuatilia historia ya manunuzi ya silaha baada ya mauaji ya wanafunzi huko Florida. Taarifa ya matamshi yake imetolewa na ofisi ya habari ya ikulu ya White House. Inafuatia tangazo la vijana walioponea chupu chupu mauaji ya kuandamana mjini Washington mwezi ujao kulitaka bunge kuchukua hatua za kudhibiti silaha. BBC imezindua idhaa mpya za lugha mbili nchini Nigeria. Idhaa ya BBC Igbo inalenga kuhudumia wasikilizaji mashariki mwa Nigeria pamoja na wanadiaspora wengi wanaozungumza Kiigbo. Idhaa mpya ya Kiyoruba inalenga kusini magharibi mwa Nigeria, Benin na Togo pamoja na walio ughaibuni. Ni sehemu ya BBC idhaa ya ulimwengu kupanua kazi zake kwa ukubwa zaidi tangu mwaka 1940. Askari polisi 6 nchini Tanzania wanashikiliwa kuhusiana na kifo cha mwanafunzi aliyeuawa kwa kupigwa risasi siku ya Ijumaa wakati wa maandamano ya wafuasi wa upinzani. Binti ajulikanaye kwa jina la Aquilina Aquiline alikuwa na umri wa miaka 22, alipigwa risasi akiwa ndani ya basi la abiria wa usafiri wa umma au daladala iliyokuwa ikipita karibu na maandamano ya kisiasa. Kifo chake kimeibua hisia na maoni mengi nchini Tanzania kutoka kwa wananchi na viongozi hali kadhalika. Rais John Magufuli ameagiza uchunguzi ufanyike na wote waliohusika kufikishwa katika vyombo vya sheria. Mwandishi wetu Sammy Awami kutoka Dar es Salaam anatuarifu zaidi.
Maandamano yaliyozaa maumivu. Hasira za waandamanaji wa upinzani zikawachonganisha na polisi ambao wanalaumiwa kutumia nguvu nyingi kupindukia. Matokeo yake, maisha na ndoto za binti Aquilina zikakatishwa ghafla.
Ndoto zake ndo kama hivyo za kusoma ili baadaye naye prove afanye vizuri, alitumikie taifa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haitawezekana tena. Kwa hiyo ndoto zake ndo zimeishia pale Kinondoni siku ya tarehe 16 mida ya saa 11:30 jioni.
Wananchi, viongozi wa vyama vya siasa na serikali wamelaani mazingira yaliyosababisha kifo cha Aquilina. Ndugu, jamaa na marafiki na hata viongozi wa serikali wameendelea kumiminika nyumbani kwa kina Aquilina hapa kuja kuomboleza pamoja na familia yake. Lakini mwisho wa wiki wote watu wameendelea kusambaza picha na hata jumbe za maombolezo na kutoa pole kwa familia yake. Maoni kutoka kwa wananchi yamekuwa tofauti.
Je, tunafuata sheria? Na kama tunafuata, unajua bwana, mimi ninachoomba ni kwa stani ni serikali wakae chini na jeshi la polisi na vyama vya upinzani wakae waongee kuliko hizi vurugu ambazo hazina maana. Unajua si nchi yetu ya amani. Na kama nchi yetu ya amani inatakiwa ni tuishi kwa amani zaidi kuliko hata leo unasikia vyama vya upinzani vimekataliwa kuandamana, polisi wamekuja wamewapiga, mara wamefanya hivi. Ile yote ni solution ya kukaa uongozi wa upinzani na jeshi la polisi.
Cha ajabu sana alikuwepo kwenye daladala. Kwa hiyo ina maana wanavyodai kwamba risasi walipiga juu, haiwezekani kwamba huyu mtoto alikuwepo hewani, kwa hiyo risasi ikamkuta kule juu. Ina maana kuna njia moja au nyingine risasi zilikuwa zinapigwa huko kwa raia. Yeah.
Wengi wamehoji uchaguzi mdogo kama huu ulikuwa na ulazima gani wa kutumia nguvu za kiasi kile ambazo zilipelekea hata kumwaga damu ya binti ambaye hakuwa na hatia. Kwa ujumla, tukio hili limeibua mjadala mkubwa juu ya namna ambavyo vyombo vya usalama nchini vimekuwa vikikabiliana na wapinzani na shughuli zao hivi karibuni. Siku chache tu zilizopita, Kanisa Katoliki nchini lilitoa waraka mkali wa kuikemea serikali juu ya namna inavyowakabili wapinzani na kuonya kwamba kama hali haitabadilika, kuna hatari ya kupanda mbegu ya chuki na utengano miongoni mwa Watanzania. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Baadaye kidogo katika matangazo haya tutaelekea tena nchini Ethiopia kukutana na mtumishi huyu ambaye hukwea milima na majabali kila siku kwenda kazini kwake kusoma vitabu vya kale. Na matangazo yetu ya redio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu siku huu. Watu kaskazini mwa Ethiopia wamesusia kwenda kazini ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kupinga serikali baada ya hali ya tahadhari kutangazwa wiki iliyopita. Maafisa 6 wa polisi nchini Tanzania wamekamatwa kwa madai ya kuhusika na kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu Aquilina Aquilin kwa kupigwa risasi mjini Dar es Salaam. Inadaiwa kuwa haya yametokea wakati wa makabiliano kati ya polisi na wafuasi wa chama cha upinzani Chadema. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefanya mashambulizi makali ya kuikosoa Iran, akiiita Iran kuwa tishio kubwa kwa ulimwengu wetu. Katika hotuba yake mjini Munich, Netanyahu ametuhumu wa Iran kwa kutaka kutawala Mashariki ya Kati kwa ugaidi na kuonya kuwa Israel itachukua hatua ikiwa Tehran itajaribu uvumilivu wake. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Katika hali tete ya Mashariki ya Kati, uhasama kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na taifa la Israel umekuwa mstari wa hatari kwa muda mrefu. Israel inaiona Iran kama adui yake mkubwa, ikitangaza wazi makubaliano kuhusu mpango wake wa nyuklia na mataifa makubwa duniani. Sasa kutunishiana kwao misuli kumekaribia zaidi mpakani mwa Israel na Syria, ambako Iran inatandaza udhibiti wake. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikwenda Munich kutumia mkutano wa ulinzi kama jukwaa lake.
No doubt Mr.
Bila shaka yoyote, Bwana Zarif kwa ujasiri wote bila aibu atakataa kuhusika kwa nguvu kwa Iran katika uhalifu unaoendelea nchini Syria.
Zarif will
Iran pia inakanusha kuwa haikuhusika na vitendo vya uchokozi dhidi ya Israel wiki iliyopita, kwamba ilitumia ndege yake isiyokuwa na rubani katika anga letu kuwatisha watu wetu. Unaona, hiki ndiyo kipande cha ndege isiyokuwa na rubani ya Iran au mabaki yake baada ya sisi kuidungua chini.
Hizi ndizo picha zilizokuwa za awali za ndege isiyokuwa na rubani ya Iran ikituhumiwa kutumwa ndani ya anga la Israel wiki iliyopita. Ndege za Israel zilijibu mashambulizi zikilenga mali ya Iran nchini Syria kwa mara ya kwanza. Lakini shambulio la anga la Syria liliangusha ndege ya kivita ya Israel kwa mara ya kwanza katika miongo mingi tangu ndege zake za kijeshi zilipodunguliwa na adui. Wakati waziri wa mambo ya nje wa Iran alipopanda jukwani mjini Munich, aliita hotuba ya kiongozi wa Israel kuwa ni sarakasi ya kikaragosi
Cartoonish circus.
na kutoa mashambulizi makali dhidi yake.
Israel uses aggression
Israel inatumia ubabe kama sera yake dhidi ya majirani zake, na pindi ikitokea mtu kama Wasiria wenye ujasiri wa kupiga moja ya ndege zake, inakuwa kama kuna janga limetokea.
to down one of its planes. It's as if a disaster has happened.
Janga hili linaweka ishara ya hatari kwa mwelekeo mpya wa mgogoro mbaya wa Syria, na hali tete imekuwa ikiongezeka katika wiki za karibuni. Urusi, Marekani na Uturuki zote zimekuwa na vikosi vyake nchini humo, zote zikipigana katika mistari ya mbele tofauti. Hakuna anayetaka kuona mzozo katikati ya wababe hawa wa Mashariki ya Kati, lakini hatari inazidi kuongezeka na kuwa kubwa. Zawadi Machibya, BBC.
Mwanasiasa mkongwe wa Italia Silvio Berlusconi mwenye umri wa miaka 81 ambaye amepigwa marufuku kutumia ofisi ya umma kutokana na udanganyifu wa kulipa kodi huenda akarejea. Waziri mkuu huyo wa zamani ameiambia BBC kuwa yeye ndio chaguo bora kabisa nchini kwake wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Machi mwaka huu. Suluma Kasim anasimulia zaidi.
Forza Italia!
Wengi walifikiria kuwa amemalizika kabisa kisiasa, lakini Silvio Berlusconi aliyekuwa waziri mkuu wa Italy mara nne anarejea tena katika ulingo wa kisiasa. Chama chake cha muungano wa vyama vyenye msimamo wa mrengo wa kulia kinatarajiwa kupata kura nyingi katika uchaguzi mkuu utakaofanyika katika kipindi cha wiki 2 zijazo.
Nje ya Italy, Berlusconi anajulikana zaidi kwa kupenda wanawake na ule uwezo wake wa kuweka uso wake kuwa nadhifu kabisa. Lakini kwa maeneo mengi ya nchini humo, yeye ni mtu muhimu zaidi kuliko hivyo.
Nitampigia kura Berlusconi kwa sababu ana uzoefu na mwamini, nina hakika amejifunza kutokana na makosa yake.
Adesso ho fatto una buona associazione, per cui io.
Ameunda muungano mzuri wa vyama. Namwamini sana.
Berlusconi hakuweza kuwa waziri mkuu au mbunge mwaka 2013 kwa sababu aliwekewa marufuku kuhudumu katika ofisi ya umma kwa sababu ya uhalifu ya udanganyifu wa kodi ya mapato. Lakini anaweza kukiongoza chama chake. Kundi letu la BBC lilikutana naye na kumuuliza kwa nini anafikiria kuwa yeye ndiyo bora kabisa kufanya kazi hiyo.
Sono stato estromesso dalla politica.
Nimeondolea katika siasa kwa sababu hukumu itatutia aibu. Wataliana wanajua kuwa yote yaliyosomwa kuhusu mimi ni uongo, shutuma za kuzusha tu. Kamwe hawajaacha kuniamini, na mimi nimeiongoza nchi hii kwa muda mrefu kuliko mtu mwingine yeyote. Nina mtazamo mzuri wa siku za usoni.
Kwa wengi, fikra Berlusconi kuendesha tena nchi ilichukuliwa kama ni mzaha tu mwaka uliopita. Lakini kwa mtu huyu ambaye kuna Wataliana wanaompenda au kumchukia, inaelekea yuko njiani kabisa kurejea tena katika siasa za Italy. Suluma Kasim, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, wa Eritrea wafagia medali na kuibuka washindi katika mashindano ya baiskeli ya Afrika yaliyokamilika nchini Rwanda, huku Eritrea wakinyakua nafasi ya kwanza mbele ya majirani zao Ethiopia. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena hapa London, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf.
Asante sana Salem. Kocha wa timu ya taifa ya Kenya Paul Put amejiuzulu wadhifa wake leo akitaja sababu za kibinafsi. Shirikisho la soka nchini Kenya limetaja kuondoka kwa Put kama pigo kubwa katika kampeni yao kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika mwaka ujao. Stanley Okumbi ambaye aliwahi kushikilia nafasi ya kocha mkuu mwaka 2016 anachukua tena wadhifa huo wa kocha mwandamizi, huku shirikisho likitangaza kwamba limeanza tayari pilikapilika za kumtafuta kocha mpya. Kenya kwa sasa ni watatu katika kundi lao F katika mechi hizo za kufuzu AFCON mwaka ujao baada ya kulazwa 2-1 na Sierra Leone mwezi Juni. Wamepangiwa kukutana mwezi Septemba na Ghana ambao kwa sasa ndio wanaongoza kundi hilo. Put ambaye anasitisha mkataba wa miaka miwili aliyosaini mwezi Novemba aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa za Gambia na Burkina Faso. Hatimaye nchi 22 Afrika zimekabidhi ushindi wa jumla wa uendeshaji baiskeli kwa Eritrea katika mashindano yaliyopamba moto nchini Rwanda. Mashindano hayo yalisalia kuwa kati ya vigogo Eritrea na jirani zao Ethiopia na wenyeji Rwanda. Humphrey Mgoja anaarifu zaidi.
Tangu kuanza mashindano hayo ya uendeshaji wa baiskeli, Eritrea wameruka juu ya jedwali na kunyakua medali karibu zote. Katika uwanja wa kitaifa wa Amahoro, Emmanuel Gabriel amevuka na kuwa mshindi wa jumla, akimwacha nyuma Mweritrea mwenzake Ayubu Metkelkwa mwanya wa dakika 1 na sekunde 53 katika nafasi ya pili, na watatu akawa Ezedine Lagab kutoka Algeria. Bingwa wa Afrika kwa sasa Mnyarwanda Areruya Joseph amenyakua medali ya dhahabu upande wa waendeshaji wa baskeli walio chini ya umri wa miaka 23. Nchi 22 zilishiriki mashindano haya makubwa barani Afrika, na japo Afrika Mashariki ilikuwa na uwakilishi, Kenya hawakutuma hata mmoja. Uganda licha ya kuja kwa kishindo waliambulia patupu, huku awali kocha wao akionyesha kughadhabishwa na matokeo hayo. Hatimaye anasema kuwa amejifunza mengi.
Uganda tu tunakosa mabaisikeli mazuri na kutrain vizuri, kwa sababu au wenye wanatushinda wanatrain kwa maneighbors, kwa nchi zingine, lakini sisi Uganda tuko nyumbani. Nataka sasa hivi tunataka turudi nyumbani tuone namna sisi tutazungumza na wadosi wetu watuongezee pesa.
Eritrea imeongoza kwa kunyakua medali 20 zikiwemo 10 za dhahabu, ikifuatiwa na Ethiopia ambayo imenyakua medali 13 zikiwemo 3 za dhahabu, na Rwanda ikishika nafasi ya tatu na medali 10 zikiwemo 3 za dhahabu.
Naam, ni Humphrey Mgoja huyo. Kocha wa zamani wa soka nchini Uingereza Barry Bennell amehukumiwa kifungo cha miaka 31 na mahakama mjini Liverpool kwa kukutwa na hatia ya makosa 50 ya unyanyasaji wa watoto.
Burnell ambaye ameelezewa kuwa afriti mkubwa na jaji aliyetoa hukumu yake anashutumiwa kuwanyanyasa kingono vijana 12 walio umri wa kati ya miaka 8 na 15. Anadaiwa kufanya makosa hayo kati ya mwaka wa 79 na mwaka wa 91. Mtuhumiwa huyo aliwahi kufanya kazi ya vilabu za vijana wadogo za Manchester City na Crewe Alexandra. Baadhi ya waathiriwa wake wanadai kwamba wamewahi kufikiria kujitoa uhai kutokana na fedheha, huku wengine wakisema wao waligeukia pombe na dawa za kulevya. Burnell mwenyewe umri wa miaka 64 alitikisa kichwa tu aliposomewa hukumu yake, huku umati uliohudhuria ukishangilia kwa makofi. Ni hayo aliyokuwa nayo katika michezo. Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, iwapo nadhani kuwa wewe huwa na safari ngumu sana kuelekea kazini kila siku, basi fikiria tena. Katika milima ya mbali kaskazini mwa Ethiopia, mchungaji mmoja anakwea jabali la mita 250 kwenda juu ili kufika kanisani kusoma vitabu vya kale vyenye siri za kidini. Tazama taarifa ya kasisi huyo kama inavyosomwa na Esther Kahumbi.
Katika milima ya mbali ya Geralta nchini Ethiopia, kasisi wa kanisa la Kikoptiki anafunga safari ya ajabu kila siku.
Sina uoga wowote ninapoukwea mlima huu. Nakwea kila siku kwenda kanisani. Safari yenyewe ngumu, lakini nakabiliana nayo.
Kanisa lake limepindwa ndani ya mwamba mita 250 juu. Kanisa lenyewe lilijengwa na Mtakatifu Abuna Yemata karne ya 6.
Huwa naamka asubuhi mapema sana, nafanya kazi zangu hadi thenashara, wakati chakula changu cha mchana kinatayarishwa.
ካብ ገዛይ ክብገስ ከለኹ ያው ናብ ኣቡነ የማታ ኢለ ስለዝብገስ ብወነ ልቦናይ
Nikiondoka nyumbani nina raha sana kwa sababu naelekea kwa Mtakatifu Abuna Yemata, nasikia raha sana.
ደስ ይብለኒ እዩ።
Inamchukua Haile Selassie karibu saa 2 kufika kanisani. Anachukua muda wake zaidi kusoma vitabu vya kale.
ኣነ ደስ ይብለኒ ያው መፅሓፈይ እናፅናዕኩ
Naona raha kusoma vitabu vyangu kwa sababu hapa kumetulia.
ምክንያቱስ ፅሞና ቦታ ስለዝኾነ ዘዋግዐካ እውን የብልካን።
Hakuna wa kuzungumza naye.
ያው ምስ ኣምላኽ
Unafanya mazungumzo na Mungu, unamwambia siri zako, kisha mawazo yako yanakuwa huru na unakuwa na raha.
ምስጢርካስ በቃ ያው ሓንጎልካ እናተሃደሰ እዩ
Na ili kufika kanisani, kuna sehemu ambayo lazima akwee jabali refu karibu mita 10 juu. Analazimika kutumia mikono. Hauwezi kukwea ukiwa umevalia viatu.
ሓንጎልካ ኩሉ ነገር ናብ ዘትኮርካሉ እዩ።
Mawazo yako yanasafiri ukisoma kitabu cha zamani na uelewe siri zake.
መፅሓፍ ተነቢብካ ኩሉ ግዜ ምስጢር ተተረዲእካ ብጣዕሚ እዩ ደስ በሃሊ።
Inakupa raha. Ukisoma neno la Mwenyezi Mungu ni tamu kama asali.
ካብ መዓር ወይ ድማ
Makasisi walioendesha kanisa hili wamezikwa hapa. Hakuna kati yao aliyefariki wakati akikwea mlima huu. Ikifika jioni, anaifunga kanisa na kuelekea nyumbani. Sababu yake ya kuwa kasisi ni kuwafunza watu wote ambao amejifunza wafuate nyayo zake.
Matendo ya Mungu hayana kosa lolote.
Taarifa yake Esther Kahumbi. Na tusome ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo. Sapi Justin, umetuandikia ujumbe huu, asante sana. Uko Canada, unasema kumtafuta Mungu ni kipindi ambacho uko mzima na hata neno liwe mbali tulifuate. Abdalla Mgeni naye unasema niko tayari kwenda hadi China. Na Kisali Kondaeli unasema maisha ya kibana lazima uchague moja. Naam, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mwisho wa Dira ya Dunia leo, tutakuwa tena hewani tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke kwa niaba ya Dayo, usiku mwema, alamsiki.